Haleluya. Vitu vitatu nataka kuviongelea katika sehemu hii. Kwanza, ulikufa pamoja na Kristo. Pili, ulifufuliwa pamoja na Kristo. Alafu tatu, umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Wewe sio mtu wa kawaida. Kristo alivyokufa pale msalabani, na wewe ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo habari ya kufa tena ilikwisha pita. Wewe hufi tena, mtu anakufaga mara moja tu. Wewe hufi tena. Wewe yupi sasa? Wewe roho, haufi tena. Usinibishie tu, maana ukinibishia mimi lazima utaenda kumbishia na Yesu mwenyewe aliyesema. Soma katika Yohana sura ya 10, 11, 12, anaongelea mambo haya. Anasema mimi ndio ufufuo na uzima. Mtu yeyote aniaminie mimi hatokufa kamwe, lakini hata akifa ataishi. Kwa maana mtu anamani, alikuwa na sasa ana reconcile mtu mwili na mtu roho. Mwili utakufa lakini roho i hai. Uzima ulionao katika roho ni yani wanauonea wivu. Maisha yako katika roho ni ya wanayaonea wivu. Wanayaonea wivu kina nani? Hata malaika wenyewe wanayaonea wivu. Wangetamani kwamba, lakini wao wanayo. Yani wanakuonea wivu. Sio ili wayapate, kwa sababu wao wanayo. Wao wanaishi maisha ya Mungu vile vile. Wako sambamba na Mungu. Kwa kufa kwa mwili sio mwisho. Kufa kwa mwili ndio, yani ni mwanzo wa uzoefu wa pekee. Maisha ya mwilini haya ni maisha desperate, ni maisha yenye shida nyingi. Sio maisha pekee. It's not everything. Hapa duniani kuna watu wenye akili sana, wanataka kuhama duniani waende wakaishi kwenye sayari nyingine. Basi hawa akili yao ni, ukijumlisha akili yao yote, jibu lake ni sifuri. Kuishi sio katika mwili. Maisha hayapo kwenye mwili. Maisha yana Mungu. Uzima una Mungu. Uzima una Mungu. Shida sio dunia tu. Utakapokwenda kwenye hiyo sayari utakufa huko kwenye hiyo sayari. Hata ukihama duniani ukaenda huko, wewe umeharibika. Hawa watu wako desperate kutafuta uzima. Uzima hauupati katika mwili na katika vitu vya mwilini. Uzima unapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo ulikufa pamoja na Kristo pale msalabani. Usitishiwe tena na vifo. Wewe haupo tena katika namna ya wanaokufa. Haupo. Maana ulikwisha kufa. Habari yako ya kimwili iliisha. Mtu akifa anasahauliwa kabisa. Watu watakuwa wanamkumbuka mara moja moja. Ndivyo ilivyo kwako wewe. Mambo ya mwilini haya yatakukumbuka mara moja moja tu, lakini sio mwisho. Yesu hakufa ikawa amepotea. Nikusomea, anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Warumi 6:8. Ulikufa pamoja na Kristo. Uharibifu wote unaokuhusu ulichukuliwa na Kristo. Dhambi ilichukuliwa na Kristo. Magonjwa yalichukuliwa na Kristo. Laana ilichukuliwa, ilikuwepo pale msalabani. Kila ugonjwa. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia anaumwa. No, hakuniambia kwamba anaumwa, aliniambia alikuwa anataka kwenda hospitali akapime. Kwenye hiyo hospitali wanapima magonjwa 18. Sasa nikawa natafakari nasema, magonjwa 18 natamani ningeyajua hayo. Nikaanza kuyahesabu, nikahesabu, nikapata labda magonjwa 6 7 hivi. Lakini kwa habari yako wewe, Nenda kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15 utakutana pale na magonjwa ya Misri. Sio 18 tu, yani yako zaidi ya 18 magonjwa ya Misri. Hayakuhusu wewe kwa sababu ulikwisha kufa. Ulikufa pamoja na Kristo. Makwazo hayakuhusu wewe kwa sababu ulikwisha kufa. Ulikufa pamoja na Kristo. Uliyafia yale makwazo katika Kristo. Kushindwa ulikufia wewe, laana uliifia wewe, dhambi uliifia wewe. Reckon ye indeed that you are dead to curses and sins and offenses. Soma Warumi sura ya 6. Mimi nimekusomea tu mstari wa 8, lakini soma yote ile Warumi sura ya 6, nenda mpaka mstari wa 10 pale anasema you must reckon. Lazima wewe utambue kwamba mimi nilikufa pamoja na Kristo. Yaani uovu, laana, vifungo, makosa, mapungufu, dhambi. Tamka, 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 tamka. Ushaamini, tamka, kwa sababu nguvu ya jambo lolote ipo katika kutamka. Nilikufa pamoja na Kristo. Hii mikosi ilikufa pamoja na Kristo. Hizi laana zilikufa pamoja na Kristo. Hii tamaa ya mwili ilikufa pamoja na Kristo. Kazi yako ni kutamka tu. Sio kazi yako kuishughulikia ile laana au mikosi au ile tamaa unasikitika nayo. Kazi yako ni kutamka haya ninayokuambia, nilikufa pamoja na Kristo. Huu maskini ulikufa pamoja na Kristo. Huu ufukara ulikufa pamoja na Kristo. Ulikufa pamoja na Kristo. Hauko hai tena. Hauko hai katika umaskini. Hauko hai katika magonjwa. Wow, hai katika magonjwa. Wewe sio mgonjwa tena. Wewe sio mlaaniwa tena. Wewe sio dhaifu tena. Wewe sio wa kushindwa tena. Ulikufa pamoja na Kristo. Ulikufa vipi? Hivyo vya kufa vilikufa pamoja na Kristo. Vyote vya kufa katika wewe vilikufa pamoja na Kristo. Ni ushahidi huo. Hapo nilikuwa najibanza niseme vitu vitatu, lakini nimeona na ngoja nimalizie hiki kimoja tu. Naelekezwa kwenda kwenye Warumi ile ili tunafanya mambo kwa kutafakari, hatukimbizwi na mtu. Yaani mimi sihubiri ili kumaliza, nahubiri kwa nafasi kabisa. Anasema mstari wa 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Okay, ngoja nianze mstari wa 9. Anasema tukijua kuwa Kristo akiisha kufa. No, haya. Okay, mstari wa 8 ndio huo, tumekufa pamoja na Kristo. Tukijua kuwa Kristo alikwisha kufufuka, akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, hafi tena. Wala mauti haimtawali tena. Haimtawali tena. Hatawaliwi huyu mtu na mauti. Mauti haimtawali tena. Haimtawali mauti. Yeye sio mtumwa wa mauti. Haiogopi tena mauti. Ewe mauti, kuwapi kutisha kwako? Ewe kifo, kuwapi kuharibu kwako? Hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isiwatawale Isiwatawale, isiwatawale, isitawale ndani yenu, isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Ulikufa pamoja na Kristo. Reckon ye indeed that you are dead to sin. Kujitambue kiukweli kabisa kwamba wewe ulikufa. Don't resurrect, usifufuke katika dhambi, usifufuke katika laana, usifufue laana, usifufue dhambi, usifufue umaskini, usifufue kukataliwa, usifufue kutengwa, usifufue hivyo vitu kwa maneno yako, kwa mawazo yako, kwa hisia zako, kwa fikra zako, kwa ushawishi wa ndugu na jamaa, marafiki na watu wa karibu na wewe au wahubiri. Wasikufufushe katika dhambi, wasikufufushe katika mauti, wasikufufushe katika uovu, eti wakufufushe katika mauti. Paradox hiyo, eh? Unafufuka katika mauti. Ulikwisha kufa, ulikufa pamoja na Kristo. Sehemu inayofuata, ulifufuliwa pamoja na Kristo. Pia tumeona hapa katika hivi vitu ambavyo nimesema ulikufa pamoja na Kristo, amecontrast hapo hapo, hakuacha, akasema lakini u hai katika Kristo. U hai katika Kristo. Ulikufa pamoja na Kristo, lakini u hai sasa katika Kristo. Uhai wako uko vipi katika Kristo? Tuone sehemu inayofuata.